Leo utalala hapa. Dawa yako ni kulala huku porini kwa siku 3. Mizimu inasema ulale hapa kwa siku 3. Kuna mzimu utalala nao kwa siku 3. Maadamu umekuja kututafuta. Hali yako itakuwa ni mbaya sana. Ungeliwa na mizimu. Umesikia? Usilete ubishi. Hapa ndio umefika kwa Jane Makata. Ngoma ngoma. Ngoma ngoma. Hii ngoma ngoma. Oh, ngoma ngoma. Da, ngoma ngoma. Ngoma ngoma. Ngoma ngoma. Ngoma. Wewe Masawe, una akili kweli wewe? Unataka kuniambia mimi nilale usiku huko pamoja na haya manyoka na nyota? Hili yote kwa sababu tu ya kutaka kazi. Eh? Hivi una maana gani wewe? Kweli mimi niliwe na nyoka kwa sababu ya kale kanyangarakata kule? Oh. Mimi siwezi kulala huku. Kama dawa zako zinaniua tu, acha ziniue. Acha ziniue. Nikose kula mema ya nchi kwa sababu ya nini? Ya dawa zako. Oh. Ase. Hii ni kitu ya ajabu sana. Nimeenda kaambia bibi yako na mama yako aje alale huko. Uone kama wataweza. Mimi nasepa bwana. Yes. Habari za asubuhi. Naona umerudi. Sasa hivi unapendeza sekretari wetu. Nafikiri una taarifa zote za bosi kupata ajali baada ya ile sherehe ya jana ambayo wewe hukuwepo na leo ndo umeripoti. Sasa nafikiri unakumbuka mimi na wewe ni wapenzi, kwa hiyo sasa hivi mimi ni in charge. Mzee Hernandez yupo likizo kidogo, ingawa leo alitakiwa awasili, lakini hatujapata taarifa ya kwamba yuko wapi tena. Mimi na wewe ni wapenzi, na nahisi yule mtoto ambaye umemlea kwa maternity miezi 6 sio wa yule jamaa. Hivyo maadamu umekuja leo, basi tufanye kitu. Si unajua si show zetu hapa hapa ofisini, au unasemaje? Unipe kitu, nimekumisi. Kama unavyofahamu, si unakumbuka si show zetu tunapigia ofisini, na leo kwa sababu umefika ndo siku ya kwanza, afu kumbuka na mimi ndo niliyekuajiri. Kwa hivyo huwezi kuninyima chochote. Ajira yako nimeishika mkononi. Mimi kama mhasibu nina nafasi kubwa sana kwenye hii ofisi. Kwa hiyo kama vipi, hebu basi tufanye yetu asubuhi asubuhi na mapema. Unaonaje? Au vipi? Na umenona, kumbe mkijifungua huwa mnanona namna hiyo. I say, hakuna rushwa nzuri hapa duniani kama rushwa ya ngono. Pesa unaweza ukaitumia ukaipata muda wote, 10,000, 10,000, 5,000, 5,000, 2,000, 2,000, 1,000, 1,000. Lakini penzi la ngono na rushwa ya ngono ni tamu sana. Kwa hiyo kama vipi basi, chojoa basi, si unajua ndo mpango wetu mzima, sikuache. Na hivi umenona, kama kawaida, fanya mpango twenzetu.
Hii Mr. Paul, hauna hata aibu na huruma kabisa, vimekutoka kweli. Yaani toka unipe kazi unionge mpaka leo nimekuwa mtumwa wako wa ngono tu kwa sababu ulishawahi kuona utupu wangu, si ndio? Nimejifungua mtoto, nimekaa maternity miezi 3, hata sijapona vizuri. Tuanze kufanya upuuzi huu kazini. Kweli haya ni mateso, mie nanyanyasika, niwe nakupa tu kila siku wewe tu, haijatosha. Mimi nafikiri rushwa huwa ni siku ya kwanza, mtu ambapo ameingia umempa kazi, mwezi mmoja ule unaweza ukamburuza unavyotaka. Sasa hivi ni mwaka wa pili, bado tu unataka haya mambo ndio nakupa. Kwa sasa hivi nimefikia shingoni. Utakapofanya chochote ufanye, ukinifukuza unifukuze. Na hili naweza nikaliwakilisha hadi kwenye, kama nilivyokwisha kusema, na hili lazima niliwakilishe kwenye boardroom, kwa sababu umekuwa ukinidhalilisha, ukinitumia kama chombo cha starehe, na mimi kazi nafanya, hauridhiki tu. Nimeingia leo kazini, alafu leo hii hii unaniambia mambo yako ya ajabu ya kujitaka.
Kweli mme wangu mwenyewe nyumbani hajaniambia, lakini kwa sababu tu ulinipa hii kazi ndo wataka kunitumikisha na kuniburuza kingono. Hapana, kwa kweli hii hali mimi siwezi kuivumilia. Kweli itabidi ifike kipindi ifikie mwisho. Ni kweli nilikuwa na mazingira magumu ya kutaka kazi, ndio maana nikakupa rushwa ya ngono, lakini jaribu kufikiria hili jambo, hata wewe mwenyewe linaweza likakufanya kazi yako uweze kuikosa. Jaribu kufikiria kwa umakini na zaidi ili uweze kuelewa nini cha kufanya. Naenda kupeleka kwenye bodi swala hili, siwezi nikawa nakupea tu kila siku na kila mara. Nimechoka.
Oh, aha, kumbe naona sasa hivi umeshaota mapembe mpaka unafikia hatua ya kunijibu. Ulikuja hapa unatembelea ulimi, lakini leo naona unatembelea nyota ya bosi. Sawa eh? Umenisahau leo na ahadi yetu umeisahau. Sawa, pesa ukipewa unashiba, lakini penzi na ngono yake hauwezi ukavishiba hivi karibuni. Unafikiri sikutamani? Sasa niko hapa kazini mwaka wa 10, wewe mwaka wa 2. Tutajua nani ni nani, nini ni nini na kipi ni kipi. Na nzi huwa anafanya ishara yake mbele, mikono mbele na nyuma, kwamba ukiujua huu, mimi naujua huu. Ukibaki hapa ofisini ukiendelea kuwepo pasina kunipa hayo mambo, tutaona kama utakuwepo. Hebu nitokee mbele yangu hapa.
Wewe, sikiliza nikwambie, liwalo na liwe, liwalo na liwe. Mimi mwenyewe nimepinda mtoto wa maskini, elimu yangu nimeitafuta kwa tabu, nimekaa nimeosha vyombo, wazazi wangu walikuwa hawana uwezo. Zile tabu nilizozipitia nikapata daraja la kufika hapa. Sasa huo utumwa siutaki tena. Liwalo na liwe, liwalo na liwe. Nimeamua kuyaoga maji, nimeyavulia nguo, siogopi chochote. Fanya utakachokifanya, hadi kwenye mkondo wa sheria tutaenda. Bosi gani umesoma lakini hauna hata adabu na watu eh? Tuje kunyanyasika kwa ajili ya nyie mabosi. Sasa utupu wangu ndo mara ya mwisho kuona kabla sijajifungua.
Hey, bora umerudi, yaani bora umerudi. Hizi kazi za hapa ofisini ndugu yangu, aha, yaani nimekubaka hapo mpaka naanza kuona dunia ni maluelue, kazi ni nyingi. Kumbe kitengo cha kila mtu kina umuhimu wake. Hayo nimekuja kuyagundua ulipoondoka ndugu yangu. Kuhudumia ofisi nzima ukiwa secretary ni kazi. Upange sio majarada sio kwenda wapi osha. Upange madaraja kwenda osha. Sijui majarada mengine yanakwenda TANESCO. Sijui ukakwambia sijui mzigo imeferi sijui ufanyeje. Yaani simu nimekuwa nikiongelea masaa 20 aisee. Yaani umuhimu wa mtu akiondoka na unastahili pongezi. Lakini shoga yangu bosi aliyekuja yuko strict. Lakini ndo mwanzo mwanzo tu atapoa tu, ila utamzoea hivyo hivyo bosi wako. Yaani wewe bosi wako ni hatari ati. Muda wote anataka kuuliza mafaili ya nyuma, miaka yote iliyotokea, nini kilitokea miaka yote, yaani anataka kujua sijui mafuta. Yaani narudi nyumbani mpaka kugombana hata na shemeji yako. Haniamini ati kabisa. Yaani kwamba eti mimi nimepata secretary ndo sasa hivi naanza kurudi hivi. Ndugu yangu astahili pongezi. Karibu. Lakini huyu bosi mwenyewe umekuja bahati mbaya akapata ajali. Sijui ndo ameanza kulogana, maana nasikia hata mzee Endes huko anapotea tu, mara anarudi, mara anapotea. Wiki 3 zilizopita katafutwa, katafutwa, baadaye kaja kaonekana. Alafu huyo bosi wako kashaanza kutokea na maluelue hapa. Yale. Mara atokee kwenye dali, sijui si kelele zitokee kwenye lifti, sijui manyaunyau yatokee wapi. Akamwambia IT eti amtafutie kwenye footage za kamera aone hayo manyau yanayolia. Nikamwambia he, umenoa. Ndio hivyo shoga. Mimi mwenyewe nilishazoea. Shemeji yako nyumbani alipiga makelele kama jenereta hivyo, tumekosa umeme. Baadaye mwenyewe akanywea nywi, nikamwambia baba,
Kama vipi nibaki tu nyumbani, tuendelee, mimi niwe nalea watoto, wewe ulete kipato. Nakula tu. Nilishazoea hii kazi ni ngumu, majanga, alafu shoga. Yaani sijui mhasibu anatafuta nini. Yaani mhasibu anaingia tu ananiambia kwa sababu umeshakuja sijui na nini, nipe mambo fulani. Nimwambia miezi mitatu hata mtoto hajapona unataka rushwa ya ngono. Hii ofisi sijui vipi. Kwa kuwa tu shoga yangu wewe unajua, si unajua nilimtanguliziaga ndo nikapata kazi hapa. Nimekuwa mtumwa wa ngono, nahudumia wanaume wengi wawili. Mume wangu nyumbani na huku wa bosi. Mume wangu tu ajui, lakini kuna siku kama alitaka kugundua message. Yaani siku ile itokea teketeke nyumbani, mume wangu kagundua kaona message, nikamwambia mume wangu huyo ni muhasibu. Unaona? Akasema muhasibu ndo akutumie messages. Sasa leo nimeingia ananiambia anataka mambo fulani. Yaani leo tu kuingia. Alafu tena nifanyie ofisini. Sikashusha mpaka suruali yake. Anataka kuniinamisha kwenye meza. Nikamwambia wewe kuanzia leo hii ndiyo mwisho. Umenichezea kwa miaka hiyo tu. Kuanzia sasa hivi mimi staki. Na nimemwambia nitampeleka kwenye bodi kabisa ya kazi. Nimechoka ndugu yangu kutumika kingono kwa sababu tu ya kazi. Na hii ndio maana wanasema mapenzi na kazi huwa haviendi. Ni bora ningepata tu hata kazi yangu hivi hivi, lakini najuta sana kupata kazi kwa ajili ya kuonga rushwa ya ngono. Wanawake wengine lazima walijue hili. Msionge mapenzi kwenda kupata kazi. Si wanawake yapaswa tutumie vyeti vyetu. Kweli ndio nimekuja kuligundua hili leo. Tunanyanyasika kingono. Ukishaanza kwa kutoa ngono tu, ujue ndo moja kwa moja mazoea. Bosi atakuwa anataka kila siku. Yaani bora hata hii ofisi niache niende nikaombe kazi yangu mwenyewe. Narudi nyumbani stress, nimejifungua stress, na huko nako stress. Nafanyaje? Si ni maisha magumu haya ndugu yangu. Hivi na hudumiaje wanaume wawili kwa wakati mmoja? Mwanaume wa nyumbani na mwanaume wa huku. Kweli? Nitaweza kweli? Niweze kweli mimi? Ni bora niache shoga yangu. Lakini basi watu msubiri bosi mpya, ila akiendelea kunisumbua ni hakika nalipeleka hili swala kwenye bodi. Kwenye bodi. Haki ya Mungu walai. Nakupongeza, nakupongeza, nakupongeza. Ndio maana mimi huwa nikiwaambia rafiki zangu ni tumuombe Mungu atupe kulingana na matarajio yake. Lakini sisi tuna kielele cha kumtangulizia Mwenyezi Mungu atupe kabla ya yeye anachokihitaji. Na ndio maana wanawake wengi, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 78 wanapenda kupata kazi za mtelemko. Ndio haya yanayotukuta unakuja kukuta una stress. Nikiwaambia twendeni kwenye morning glory tusali, hamtaki. Nikiwaambia tufanye maombi, mnaona mimi kama ni wa kale, ni wakuja, lakini unaona ninavyoishi, nimetumia vyeti vyangu mpaka sasa hivi nakaa vizuri, na mheshimu Mungu vizuri, ofisi inaniheshimu, hakuna anayeniambia nyokonyoko ya kutaka mambo fulani. Ila sema nyinyi vijana wadogo mnaanza kujiingiza, mnakosa kuwa na msimamo, mnaunga mapenzi, na haya ndio yanayowakuta. Badilikeni hao mambo, muanze kuona utamu wa Yesu. Na bora hata wewe umeolewa, kuna yule mdogo wako pale nakaa naye pale ofisini, hasikii kichwa chake, yani ni kigumu. Ameenda paka kwa nyumbani kwa bosi, kamfuata pipi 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 pipi, kaenda paka huko, eti anaenda kwa mke wa bosi, anamsalimia, eti anasema oh, mimi nimempenda bosi, sijui nini nini, amekuja kijana kadogo, sijui nini nini, imekuwaje kikaenda kikarudi. Nikamwambia ukome, utakuja kuaibika. Si kashushuliwa kule. Yaani kashushuliwa kule mpaka hata katolewa kule kwao. Si unaona ni aibu gani ambayo mtu ambaye anaweza akapata? Kweli? Badilikeni bwana. Haya sio maisha. Nataka maisha ya aina gani? Maisha kama Mungu amekupangia hapo tu. Endelea na kazi mdogo wangu. Nimekuja ukabidhi ofisi yako. Endelea na mambo yako, fanya utakachotakiwa kukifanya, lakini mheshimu Mungu. Asante.
Wewe, hivi unanitafutia nini kwenye hiki kitengo baba? Kazi unapewa mapema alafu hauji. Mabosi wenyewe ni wakali. Hasa ndio hivyo unakuja kwa hapa kwenye kutoa mizigo tunataka tuanze kuiba
Na wewe unakuja tu taratibu taratibu. Wewe unawahi kuja kufungua basi mapema. Unatafutia nini na sisi unajua hizi ni dili tunapitisha nyuma kwa nyuma. Uwai, wewe upendi hela nawe mzee wewe umekuwa mzee lakini mshamba mshamba. Unijui na hii kwenye hii hapa ofisi. Haya, hebu tuibe tupakue mizigo haraka haraka. Inayopaswa kuenda iende. Na nyingine badilisha hii lebo ionekane ime expire. Si kampuni unajua wanauza bei ya nusu ikiwa imesha expire. Kwa hiyo tuweke nusu ya expire, badilisha, weka binding za ukweli ili mizigo iende, tuweze kupata chochote kitu. Shauri yako. Hapa mjini wanawake wanapenda hela tu. Wewe unakuja kuja wa umezeka. Fanya fasta nikikupigia. Si unajua logistics. Haya, futa kwanza kamera alafu ili
Bwana wewe, duniani kuna mengi bwana, njiani foleni bwana, si unajua mimi mwenyewe najua hela ina umuhimu. Nafikiri hela sijui ina umuhimu, najua sana hela ina umuhimu, lakini chacha, kuna wakati mwingine huwezi kujizuia, unaweza tu ukachelewa. Hizi kwani dili mimi na wewe tumeanza kupiga leo? Si tumeanza kupiga muda mrefu. Mimi ni faster tu. Kwani wale pale kaunta wanasikia, wanahusika na hili jambo? Si hawahusiki, wao si ni wateja tu, wamekuja kuhudumiwa. Basi faster faster tu mimi nazigonga. Huwezi kuishi kwenye ofisi bila dili dili ndogo ndogo. Dili ndogo ndogo lazima upige. Na wale wa Samaria ndio huwa hawajengi. Ila sasa sisi hapa leo lazima tutoboe mwanangu. Sawa, leo tunatoa ngapi? Mara juzi uliniambia 12, ni 12. Haya basi fanya fast fast bila soti hapa natoka hasara wale kampuni. Si hawataki kutujali bwana, si lazima tuibe tu.
Basi, taratibu. Wewe uone kule mbele kuna watu. Huwaoni wale? Huoni yule kimbelembele anaangalia unatusikiliza? Taratibu na wewe, mambo haya hayataki haraka. Dili zenyewe tunapiga tu za kuiba. Na sasa hivi sijui kama itakuwa ya mwisho. Kaja bosi mpya ni mnoko, anafuatilia kila kitu. Kwa hiyo shauri yako taratibu, na huu ni mkono wa wengi. Sawa, wale pale wenyewe wanasikia. Na wenyewe pale tu pale naona kama ni wateja, lakini kuna wengine wanaweza wakawa ni maspy. Si unajua spy anapokuja wala hata huwezi kumuelewa. Inawezekana umejua tunakuja huku, wamewaleta ili wajue tunapiga dili gani. Kwa hiyo wewe unakuja taratibu, sio mwanaume unakuwa lopo lopo. Kama sio mtoto wa mjini bwana. Hayafanya upesi, zitoe 12. Sawa. Alafu 12, alafu hizo 30 ziache ziende. Sawa, zifoji zifanyie manuva. Chapa niko ofisini. Shikamo bosi mhasibu. Tayari watu wa logistics wamekuja, nimeenda nimepanga nao kila kitu. Nina document hapa chini, sheet usign ili mzigo uweze kuwa dispatched. Mzigo wetu sasa hivi unakwenda Malaysia. Kwa hivyo kila kitu kiko under control na yale mambo yetu ambayo waga wananiagiza nicheze manova tayari. Amekuja yule clerk wa kubeba ile mizigo tayari ndo anaifunga funga kule ili tuweze kudispatch iweze kuondoka. Hope you are fine na uko vizuri. Bosi, weekend yako ilikuwa vizuri. Lakini weekend hii hukunipigia kuuliza chochote bosi. Au umepata danga jipya nini? Kwa hiyo na mimi umeamua unichunie. Na wiki hii yani nilikuwa na hamu na wewe bosi wangu. Au kwa sababu kinyangarakata chako kimekuja sasa hivi naona unalinga. Naona secretary kaingia mke.
Oh, bwana wewe. Mimi na wewe tena. Alafu ujue kati yani ya watoto ambao nao wapenda ni wewe. Si unajua wewe hujaolewa kabisa yani. Wewe ni chakula ya hiyo ofisi najua. Na hapa hata sasa hivi kaingia bosi mkubwa. Usishangae akapita na wewe, maana ni mtu wa kujirahisi. Ni peke yako tu hapa hujaolewa. Hao wengine si unapiga tu danadana. Kwa sababu wameshaolewa, unakula kwa wizi. Na sasa unaweza kumuingilia yule mtu labda ulimpa kazi kwa kuonga unyumba. Kwa kuonga unyumba. Yeye ndo bana piga piga wa secretary. Mwenyewe yule kazeeka, amezaa, ila wewe bado mbichi mbichi. Fresh. Basi kama ile issue misho hiyo iko tayari my dear, basi mgao tu ni jioni, acha mzigo uende, wakishaingiza zile hela mimi muhasibu sina neno na wewe, nitatekenya tu nikupe kiasi chako.
Asante my poor, my darling wa office. Thank you baba.
Na watakoma mwaka huu, watashangaa tunajenga tunaendesha. Vinyangarakata watakaa pale. Watatuita sio mbwa. Na mimi ndio wako unichukue na mambo ndo fresh. Hakuna anayetia nyokonyoko hapa kwangu. Bosi wa mai wangu, mai wangu, mai wangu, tuiteni tena. Jamani darling, hapa ni barabarani, tusije tukagonga jamani. Ulinimisi eh? Naona umenipa chumu mwa. Jamani, na mie nimeridhika na hagi wow. Sasa hivi nina amani mwenzako, maana nilijua yani walivyosema mbavu zimeshtuka na nini. Mi kwanza hata gari unafikiri nilikuwa naliwazia, maana magari najua tunayo mengi. Wasiwasi wangu my darling, ungeumia vibaya, usifanye kazi na nini, ndo nikajisikia vibaya. Lakini de, unajisikiaje? Hope uko fiti baba, urudi ofisini kwako, maana kuna wanga walishaanza kucheka, oh, boss kapata ajali sijui ni nini, na wengine walikuwa wananipigia, naona kabisa ni wapashikuna tu, lakini walikuwa wanataka wewe, lakini Mungu wetu ni mkuu na ni mkubwa. Mambo yote yatakaa safi. Na kesho mume wangu kwa kuwakomesha, nenda kazini.
Naenda kazini, mambo moto, narudi nyumbani, pamewaka moto, pale masikani ninapoishi hakuna amani, nisaidie. Ah, my darling, nimefurahi sana. Aka kawimbo huwa kananikumbusha mbali sana eh? Kumbe hizi nyimbo wakati tunaimbiwa zamani ulikuwa unaona ni kama wazee, yani ni vichaa. Kumbe majungu na nini masumbufu kazini yote hapo. Wafitini ni walimwengu, lakini Mungu ni mkuu. Wewe umesimama na mimi yani. Acha nicheke mimi Smith, mtoto mdogo mwenye miaka 30 lakini majukumu makubwa, mwenye wadhifa. Usijali baby, haya mambo yote yatakaa sawa. Hey, baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Sasa naishi na watu vizuri. Sasa naishi yeye na watu vizuri yeye. Mume wangu, mke wangu, yani wewe acha tu. Hii dunia hii ni ushindi tu. Tutakula maisha mke wangu. Achana na hayo, tutaomba, tutafanya kila kitu na mambo yataendelea. Mungu ni mwema na maisha ni mema. Turudi nyumbani tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Sana sana kile kipindi cha Morning Glory tuombe, maana mafanikio tuliyokuwa nayo sio wote wanayoyapenda. Na mimi sasa kuanzia sasa hivi nitaungana na wewe kwenye kituo cha maombi asubuhi, Morning Glory. Usiniache mke wangu, vita ni kali, tupambane sote, au vipi mama?
Mama Hernandez Masawe Kivuyo, mbona usiku wote huu nyumbani kwangu kuna nini? Na una bahati, mbwa walikuwa wanapiga kelele, nimewasikia, wangekuumiza hawa. Sikujua, ndo nimekuja kufungua mlango haraka haraka. Karibu mama, kuna shida gani? Sijawahi kukuona ukinitembelea mimi mjumbe kwa usiku kama huu. Kulikoni? Hebu nieleze.
Mjumbe mwenzako, leo na siku ya tatu. Mme wangu mara ya kwanza alipotea, sikuja kukwambia, nikaona ni kitu cha kawaida, hakuonekana. Siku ya tatu ya nne ndo karudi nyumbani. Juzi nimerudi, naingia ndani, nimekaa. Siku ya kwanza sikumuona, siku ya pili sikumuona, siku ya tatu sikumuona. Leo siku ya nne usiku nimeamua nije nipige nduru, simuoni. Sasa sijajua katekwa au kafanyaje, maana akili yake siku hizi imekuwa kama ya kuruka, inarudi inakuja inaondoka inaruka. Nimekuja kukuomba ushauri, tufanyaje? Au tuende polisi ili tuweze kujua watu tunamtafutia wapi, Huyu mume wangu ananipa mawazo, nimekonda kama King Kong, macho ameingia ndani, sili, nisaidie.
Basi sawa, nimekuelewa kwa sababu umelifikisha kwenye serikali ya kijiji na ngazi ya chini, umeamua kuheshimu mamlaka. Mrs. Hernandez, kesho asubuhi nitaamka kwenda kupiga na mimi nduru polisi ili tuweze kujua, tusaidiane, tujue nini kimejiri huko. Sawa mama? Yeah, kwa hiyo relax, usihofu, mambo yatakaa tu vizuri. Naomba ukapumzike ukiwa na amani, mzee wako atakuwepo tu. Kama vitoto vya mtaani havijamtunza vidogo vidogo, hapendi dogo dogo, basi kutakuwa kuna shida kapata, lakini naamini atarudi. Lakini ni vema kama ni siku ya tatu, kesho niende polisi, maana sisi wazee tukishaanza kuzeeka tunapenda dogo dogo na kusahau nyumbani. Nenda kapumzike mama yangu, kesho nitalifanyia kazi ile. Okay, alright. Siku njema, usiku mwema mama. Kalale mama.
Kama nilivyokuambia, nilipata mzee wangu wa busara ambaye nimekuwa naye hapa toka nifike ndani ya mwezi mmoja sasa, akiniongoza, akinipa na hekima namna ya kuongoza kampuni. Na uzuri watu wa kampuni anawafahamu, ni huyo hapo amekaa, na yeye ni mzee mwema sana. Na hata siku ile nilipochelewa alikuja kunitembelea ofisini na nikaongozana naye sehemu, nikapita mpaka nyumbani kwake. Ni mzee wetu, kwa hivyo muda wote atakapokuja hapa kwa ajili ya hekima yake tutamkaribisha. Ni hayo tu. Wakati huu unaandaa mambo kule, alikuwepo hapa, tunapiga stori mbili tatu, na alikuja kunisalimia kwa ajili ya kunipa pole. Ujue wazee wana mwanga na wazee wana maono, na pia wao wanaota ndoto na kuweza kuzitafsiri. Hatupaswi kuwadharau. Basi huyu ni kama baba yetu, kama walivyokuwa wazazi wetu. Kumbuka tulichoambiwa tuliko.
Aha, asante. Nimefurahi kumwona mzee wetu, na ni vyema mme wangu na mimi napoona unapata hekima na busara kutoka kwa wazee wetu, ndipo na sisi itatusaidia hadi uzeeni mwetu. Kwa hivyo nashukuru kwa kujiongeza na kuwa na wazee kama hawa. Kweli mme wangu umefanya jambo la busara sana katika usiku huu kumtambulisha mzee wetu huyu. Kumbuka hata ule wimbo uliokuwa unaimba mchana, ulisema baada ya kumaliza masomo ulipata kazi, wazazi wako walikuhusia jinsi ya kuishi na walimwengu, na sasa tunaishi vizuri na walimwengu. Walimwengu wenyewe si nyota wala sio magorofa kuwa uyaone. Mimi nilizania li mtu likubwa, kumbe ndio watu na walimwengu ndio hawa. Kazana sana. Asante mzee wetu, karibu.
Mungu uwe na usiku mwema, na nashukuru kwa kunitembelea, na Mungu awe mwema kwako. Baraka zako tumezipokea. Asante sana, nashukuru sana.
Sijali kijana wangu, na mimi ngoja niende nikalale, na lile swala la bosi wako msaidizi ambalo tumeliongea, ambaye mke wake amekuja hapa kuniambia kwamba mume wake haonekani leo yapata siku ya 4. Amekuja kupiga nduru kwangu kama mwenyekiti wa mjumbe na mjumbe wa mtaa. Kesho nitaamka asubuhi niende kituo cha polisi tuziripoti, maana hii ni hali ya kusikitisha sana. Kwa hivyo usijali mdogo wangu, wewe nenda na mwanangu ulale. Kesho asubuhi pakipambazuka tutajulishana nini cha kufanya ili tuweze kumpata ndugu yetu Hernandez. Aisee, huko sijui alipo. Sisi wazee tuna changamoto nyingi. Yawezekana kashakuwa mzee, kashaanza kuchanganyikiwa. Leo unaingia hapa na si unajua na sisi tunakuwa kama watoto. Natakiwa mtuchukulie tu hivyo hivyo. Ila naamini atapatikana. Good night mwanangu. Mwendeni mkapumzike na hali yako hiyo. Tutajuana, tutaonana kesho asubuhi. Asante sana mwanangu. Uwe na usiku mwema, mbarikiwe.